A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ama kuhusiana na maji ya Zamzam, je, yanafaa kutilia udhu na kufanyia haja nyingine? Taban, kabla ya kujibu suala tuelewe tu kwamba ma Zamzam ni maun mubarak, ni maji yenye baraka. Kuna hadithi zimekuja zina wengine wameziona zina shay'un min almaqal, lakini nyingine zimefikishwa daraja ya kwamba hasan na wengine wamesahihisha. Almuhim ma alayhi jumhur alulama annahu maun mubarak wa huwa afdalu miyahi al-ard, ni maji yenye baraka na ni maji ambayo ni bora zaidi kati ya maji yote yaliyoko katika mgongo wa ardhi. Imekuja katika hadithi Zamzam taamu tu'min wa shifau suqmin. Pia imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nyingine, Zamzam lima shuriba lah. Pia imekuja khairu ma'in ala wajhi al-ard ma'u Zamzam fihi ta'amun min at-tu'm wa shifaa'un min as-suqm. Naam, kwa hivyo ni maji, kwanza tuelewe ni maji yenye baraka, yutabaraku bihi wa yustashfa bihi. Hilo ni suala la kwanza. Na jengine kuhusiana kutilia udhu, kufanyia istinja, kuogea, kutoharishia na masala mengine. Taban ikhtalafa ra'yu ahli al-ilmi fi hadha as-sadad, wamekhtalifiana maulama kuhusiana na suala hilo. Wengine wakasema haijuzu kabisa, wengine wakasema la, ni makruh, ni karaha. Maji kama haya, maji ya baraka, alafu yachukue ima uondoshee nguo imeingia najisi, uondoshee au ufanyie istinja, ustanji kwa kutumia maji ya Zamzam. Ala kulli hal, wamepita mipito kutokana na qudsiyat wa makanat hadhihi almiyah. Lakini kuna maulama wengine wakasema la, hadha alma kasair almiyah, maji haya ni kama maji mengine, min haith annahu maun, kwa mpito kwamba haya ni maji. Kwa hivyo yatafaa kunywa kama yanavyofaa kunywa maji ya mvua, maji ya kisima na maji mengine tunayoyafahamu. Vile vile kama itakavyokuwa maji ya kawaida ya mvua, ya mito, ya vicho na mengineyo, yanafaa yakiwa ni masafi kuondoshea najisi, kuogea, kuondoshea janaba na masala mengine, basi haya vile vile maji haya yatafaa. Na hiyo ndio kauli iliyokuwa ni rajih ukitizama, kwa sababu asli haya maji ni mama yake Ismail. Kisa ni kirefu, haina haja kutaja. Allah subhanahu wa ta'ala akayaleta, na kipindi chote yeye mama yake Nabii Ismail alayhi salam alikuwa anatumia maji haya katika shughuli zake zote. Kwa hivyo hakuna kwamba ni haramu. Taban, naam, hata mtu kawaida ikiwa atakuwa na maji yake mengine, ana aina mbili za maji, anaweza akasema haya mazuri kwa kunywa na haya tutatumia katika haja zetu za kawaida, kupikia, kuoshea na mengineo. Kwa mtazamo maalumu, maji haya matamu, laini, sijui hivi, mazito, mepesi, anakata sabuni, hayakati sabuni, hilo itakuwa ni suala la kutoa kipaumbele kwa haya dhidi ya haya. Kwa hivyo kuwa umetokezewa na haja ukasema haya maji ya Zamzam ni kitu tunu, kitu nadir, hakipatikani, haya basi mwenyewe naweka kwa shughuli fulani, hilo itakuwa si tatizo. Lakini tunazungumza, je, ni halali ni haramu? Kasema Sheikh al-Islam al-Imam Nuruddin As-Salimi rahmatullahi alayhi katika kitabu chake maarufu Jawhar an-Nizam, waqila yustanja bimai zamzamin wa kullu mustanjin bihi lam ya'thami.
Liannahu kasairi lmiyahi hukman wama bihi min ishtibahi wa in yakun a'dhama minha fadla fadhaka wasfun laysa yanfi lhilla. Allahu akbar. Anasema waqila yustanja bimai zamzamin, na imesemwa kwamba unaweza kufanyia istinja maji ya Zamzam. Wa kullu mustanjin bihi lam yathami, na kila atakayeyatumia katika kufanya istinja, kustanji, basi hajafanya kosa wa. Liannahu kasairi lmiyahi, kwa sababu hayo ni kama maji mengine. Hukman wama bihi min ishtibahi, katika hukmu na katika upeo mwingine, mifanano mengine, basi ni hivyo hivyo. Wa in yakun a'dhama minha fadla, japo hayo Zamzam yanayazidi maji mengine kwa fadl, fadhaka wasfun, kuwa yameyazidi maji mengine kwa fadl, basi laisa yanfi lhilla, haikanushi kuwa ni halali kuyatumia katika shughuli nyingine. Kwa hivyo ndugu Waislam, ni vyema kujua imetokezea suala kama hilo katika uhalali na uharamu, hukumu ni hiyo hapo kama walivyobainisha wenye ilmu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiki fi dunya na atupe husni al-khatima, innahu ala dhalika qadir, ni'ma al-maula wa ni'ma an-nasir. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تسامت الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا.